Sijui nini nini, na siwezi poteza muda wangu mimi na vitu vingi vya msingi vya kuandika. Kwa siwezi poteza muda huo. Ukinichana mimi nakuzoom tu. Lakini nikikuona kabisa wewe yani tunafaa kuwepo kwenye mzani mmoja. Ah, wewe mbona unanichana saa 6, saa 7 na mimi nimekuchana? Yaani hizi tu.
Kama nani ambaye unahisi kwenye level mnaweza mkachanana?
Roma.
Achana na Roma.
Ah, sasa mimi sina mtu mwingine sasa. Sina mtu mwingine. Ni Roma. Roma akiamka asubuhi katoa diss track, ah, mimi mwenyewe simkawizi. Ni tunaenda tu hivyo hivyo. Siwezi mtaja mtu mwingine. Sababu kuna watu pia siwezi, yani kuna watu mimi siwezi kuchana nao. Yaani leo hii mimi siwezi kutoka mbele naanza kuchana na Fid Q. Hiyo ni disrespect. Yaani ni kumvunjia heshima Fid Q. Haijalishi usipime uwezo, usipime nini. Mimi kutoka mbele kumchana Fid Q ni disrespect.
Kwa au muwezi Fid Q.
Hujanielewa? Unajua kuna mtu, kuna mtu hutakiwi kabisa hata kama unamuweza. Cha kwanza heshima. Heshima yangu mimi kwa Fid, Professor, CJ Mo, sijui wewe. Wale watu ndio wametengeneza hii game. Mimi naanzeje kuachana? Siwezi aise. Na nikisikiaga mtu anamdisi Fid, sijui anadisi Professor nini, naumia. Naonaga yani hawa jamaa ndio wametutengenezea sisi mpaka sasa hivi mic kibao zinanioje mimi. Unaanzaje kumdisi mtu namna hiyo? Unatakiwa umheshimu. Mimi nazungumza kwa marapa wetu wa saizi zetu hawa. Hawa ndio ukichokoza moto nitakuzumu kwamba tunakaa kwenye chungu kimoja. Lakini kwa watu wakubwa kama hao, mi I do respect. Siwezi fanya kitu chote foolish kwa mabraza kama hao ambao wametengeneza game yetu.
BASATA wametangaza mwakani patakuwa pana tuzo ambazo zinaandaliwa hapa nchini Tanzania. Umejipanga vipi kwenye tuzo za BASATA ambazo zinaandaliwa mwakani, na pamekuwa pana upepo fulani, panakuwa hamna tuzo kwa miaka kadhaa hivi?
Tuzo ni kitu. Tuzo ni kitu sana. Zinatakiwa ziwepo. Kwa kama zipo ni unyama. Tutapambana tuingie kwenye macategories nini. Kila mtu anafanya kazi yake kwenye engo yake. Kwa hiyo ni maendeleo. Kwanza BASATA kama BASATA kuwa na tuzo ni maendeleo. Kwa sababu ni moja kati ya vitu ambavyo tulikuwa tunakosa. Unajua inatakiwa iwepo tuzo yenye mdhamini. Ni kama zile unavyoziona BET, sio, unanielewa eh? Mdhamini yeye ndo anadhamini, lakini sio ndo mwenye tuzo. Sio inakuja sijui brand gani, sijui nini awards, sijui nini awards, sijui nini awards. Inatakiwa kama hivyo BASATA. Alafu wadhamini ndo waidhamini. Yes.
Stamina aliweke battle hapa, Stamina na Nay wa Mitego. Tunadondoka naye.
Battle la?
Nay wa Mitego na Stamina.
Kwa nini tuweke battle? Yaani mbona unaenda kwenye, yaani kwa nini tuweke? Yaani kwa nini tu battle?
Okay?
Kwa nini tu battle?
Ndio hip hop inavyotaka.
Ah, hip hop haitaki hivyo. Yaani inabidi iwe sababu. Yaani sio kwamba eti kwa sababu eti mimi na Nay labda washikaji au tunamudiana basi ndio huyo tuchanane. Lazima kuwe kuna sababu. Kwa hiyo hatu bato bato tu. Yaani tukirudi huko sasa tutakuwa tunarudi tena chini. Tushapote huo muda tushaposhaga huko. Sasa hivi watu wanafanya biashara, wanatafuta hela. Hatuna muda tena wa kuanza kubato bato tena.